Nikufundishe kwanza habari ya fedha ili nikuwekee msingi mzuri wa kesho. Kwa watu wengine mpo hapa ni wasumbufu ukipata fedha. Wapo hapa. Hivi tu na shilingi 10,000 basi kelele nyingi. Yaani hata mfukoni iwe kunaiweka karibia na mlango wa shati. Unakuja unatoa sadaka afu unanong'oneza, naweza kupata na change kabisa. Okay. Kuna maneno matatu ambayo ninataka ni kuweke msingi especially kwenye siku ya kesho. Hiyo ni muhimu sana. Na hii nafundisha wanaotaka kuwa matajiri. Kwa unataka kuwa tajiri utanisikiliza vizuri. Kwa unataka kuwa kibarua usinisikilize. Nafundisha tu matajiri ambao mna roho ya kivibarua, mkae hivyo hivyo. Wangapi wana roho ya kibarua? Wangapi wana roho ya kibarua? Sasa nikisema kibarua inawezekana kidogo. Haya. Wangapi wana roho ya barua? Maana kibarua si kidogo, sasa barua kubwa. Hakuna mtu aliyezaliwa chini ya jua ambaye hahitaji fedha. Huyo mtu hayuko. Na mimi najua kuna mna story nyingi kweli zinazohusu fedha. Wengine mna story za hela za manyoka, wengine mna story sijui mnaita hela za Freemason, wengine sijui mnaita hela sijui za nini, sijui za kafara. Mna mambo mengi kweli. Lakini nataka nikuulize swali moja, wangapi wanataka kuchukua fedha benki? Au umetumiwa fedha kwenye Tigo Pesa, M-Pesa, unaenda kwenye kibanda cha kutolea fedha? Umewahi kujiuliza basi kama una idadi hizo nyingi za hizo hela ambazo unazo wewe ndani, lini umewahi kumuuliza yule anayekupatia fedha za Tigo Pesa au M-Pesa kwamba hizi hela ni za nini? Ni za manyoka au ni za uchawi? Nani aliwahi kuuliza hivi? Na unapewa hela ambazo zimeshatumika, zimechakaa, zimetoka kwa nani? Sasa kwa nini unakuwa na story nyingi zinazohusu fedha mpaka unaogopesha watu wengine? Ha? Okay. Wangapi wanajua Mungu alivyokuwa anamuumba mtu alitaka aishi miaka 80 chini ya jua au miaka 120. Sasa kama Mungu alitaka uishi miaka 120, utaishi wapi? Kwa sababu kile unachokiona kwenye maisha ya kwako ni kitu kimoja tu ambacho hakihitaji fedha. Kimoja tu kwenye maisha ya kwako wewe. Kimoja tu. Hicho ndicho hakihitaji fedha. Vingine vyote vinahitaji fedha. Kimoja tu hakihitaji fedha ni mtu kumuingizia mimba mwanamke, ndio kuhitaji fedha. Lakini kwenda leba kuzaa inahitaji fedha. Ukifa ili usitunukie, unahitaji fedha. Hata ukienda kujisaidia, labda kama wewe ni mchafu unaweza kujisaidia chochoroni, lakini kama ni msafi hadi kujisaidia unahitaji fedha. Utagundua 99.1% maisha yako yanaendeshwa kwa kitu kinachoitwa fedha. Uwe unaumwa, huumwi, umevaa vizuri, umevaa vibaya, una kazi, hauna kazi, vyote vinahitaji fedha. Hasa kuna majina ambayo watu wengi sana mnayo. Kuna kitu kimoja kinaitwa, jina la kwanza linaitwa fedha, jina ambao neno fedha ni lugha ya kiroho na lugha ya kimungu kabisa. Lakini ni wachache sana ambao mnatumia neno fedha. Wachache sana. Ukiona watu wanatumia neno fedha, maybe ni wale ambao wanafanya kazi Pengine wakati mwingine serikalini au kwenye taasisi fulani ambazo zinahusiana na masuala ya fedha. Ukiondoa hao wote wanaobakia, the rest, neno fedha inawezekana kwa mwaka mmoja unalitamka mara mbili au mara moja. Wote na wengi mliokaa hapa hamuwezi kutamka fedha. Wengi mnatamka kitu kinachoitwa hela. Ha? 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 Wangapi mnatumia neno hela? Nyosha tu mkono, sipo kanisani. Sina hela, naomba hela. Eh? Hela imeisha nitumie, si ndio? Nyosha tu mkono. Okay. Wangapi ambao wanatumia neno fedha? Hayuko hata mmoja. Wote ni hela. Pole. Kuna hayo majina mawili. Majina mawili, hela na fedha. Neno fedha ni lugha ambayo Mungu anaitumia au ni lugha ya ulimwengu wa roho. Na neno fedha linatumika na watu wawili au linatumika na kina Mungu wawili. Maana duniani tuna kina Mungu wawili. Tuna shetani kama Mungu wa dunia. Unajua watu wengi sana wanafikiri shetani ni mbaya wa dunia. Biblia haimuiti shetani ni mbaya wa dunia. Biblia inasema shetani ni Mungu wa dunia hii. Na wewe unafahamu chochote chenye jina la Mungu kina uwezo wa kuumba. Na kama kina jina la Mungu na maadamu Mungu amekitambua hicho kitu, manake kina roho. Kwa hiyo shetani anaweza kawa ni roho wakati mwingine. Halafu kuna Mungu muumba wa mbingu na nchi ambaye na yeye anatumia kitu kinachoitwa fedha. Kwa hiyo shetani anatumia hilo jina na Mungu anatumia hilo jina. Wewe jina la hela umelitoa wapi? Wewe jina la hela umelitoa wapi? Kwa sababu sijajua ni watu wangapi wapo makini sana kwenye utafutaji wa fedha. Sijafahamu. Pengine ningekuwa najua how serious ulivyo kwenye kutafuta fedha, ingenirahisishia sana kukusaidia kwa haraka kufanikiwa. Lakini wakati mwingine sijui una userious wa kiwango gani kwenye kutafuta fedha. La kwanza. La pili, sijajua sababu ya wewe kutafuta fedha ni nini. Sijajua. Kwa sababu usije kuwa unatafuta fedha kwa ajili ya kula ugali na kuvaa na kulala. Kwa sababu sijui vile vile. Kwa hiyo ningekuwa najua ningekurahisishia kuvipata hivyo vitu. Lakini pia sifahamu hivi ni kweli hauna fedha au fedha hazina wewe? Okay, acha niulize swali moja. Anayeumwa njaa anakuwa ana shida gani? Ni chakula kinamhitaji au yeye anahitaji chakula? Lakini chakula hakimuhitaji. Eh? Eh? Acha niulize tena swali hilo. Mtu anayeumwa njaa ni chakula kinamhitaji au yeye anahitaji chakula? Yeye anahitaji chakula. Oh. Na si chakula kinamhitaji. Sasa anayetafuta fedha yeye yupo kwenye kundi gani? Ni fedha zinamhitaji au ni yeye anahitaji? Ni yeye anahitaji.
Fedha. Na so fedha zinamhitaji. Wangapi ambao wanaamini na wamefundishwa eza kwenye Biblia au huko mtaani kwamba ili upate fedha lazima ufanye kazi? Wangapi? Okay. Kwa hiyo mtu akikosa fedha ni yule ambaye hana kazi, si ndio? Ambaye hana fedha ni yule ambaye hana kazi. Sawa sawa. Au nakosea? Mtu yoyote anayefanya kazi hawezi kupata fedha. Okay. Acha nikusaidie. Kwa sababu kuna watu wamekuja na 10,000 10,000 wanazo na wamepitia benki baada ya kufanya kazi. Acha nikusaidie kwa sentensi hii. Watu wote wanaofanya kazi eza serikalini au sehemu nyingine yoyote hawawezi kupata utajiri. Wanaweza wakapata fedha, labda niseme hivyo, lakini hawawezi kupata utajiri. Kwa nini? Kwa sababu kuna makubaliano kwenye Biblia ya kila mwanadamu ambaye bado hajafa. Biblia inasema asiyefanya kazi asile. Kwa hiyo watu wote wanaofanya kazi ni kwa ajili ya kugonga msosi na si kwa ajili ya kupata utajiri. Kama unafikiri natania, muulize jirani yako uliyekaa naye, mwambie ese, unafanya kazi wapi? Alafu mwambie umepaki gari nje. Na anafanya kazi, wengine ni mapolisi, wengine ni manani. Wanashindwa kuelewa Mungu alisema asiyefanya kazi asile. Kwa hiyo kitendo cha yeye kupata kazi ni kwa ajili ya msosi na si kwa ajili ya maendeleo. Hasa waulize walimu wangapi walioko hapa na madaktari wengine. Ukiona mwalimu amejenga, si fedha ya mshahara. Ameenda kukopa NMB, maana ndio benki yao. Anaenda kukopa fedha kubwa kuliko kiwango cha mshahara. Halafu ile fedha atakayoikopa, mshahara wake utakuwa unakatwa, wengine kwa miaka 4, wengine kwa miaka 5, wengine kwa miaka 6. Alikopea kwa hiyo miaka 6 ajenge msingi wa nyumba. Kwa hiyo akishakopa fedha ya msingi wa nyumba, anasubiria baada ya miaka 6 tena deni liishe, halafu aende akope fedha ya kunyenyua nyumba. Kwa hiyo kama mwalimu ameajiriwa na miaka 30 mpaka anajenga nyumba ya kwake ni karibia na karibia kustafu. Si wapo hapa? Na kama kuna kiongozi anayefanya kazi serikalini akijenga nyumba, tutaipima. Maana zingine zikana ni rushwa au wizi. Hello. Okay. Hasa swali ni hili. Kwa nini matajiri ambao mimi nimekuwa na wasikia ni wale wale, hawabadiliki? Lakini masikini nao wajua sio wale wale, wanaongezeka. Hello. Okay. Mtoto wa masikini hawezi kujiandaa kuwa tajiri. Ataanzia wapi? Kama nafikiri natania, jiangalie wewe umetokea wapi kwenye familia ya kimaskini, umefanya nini? Hata kama ni polisi, upo hapa. Una nini? Shati lako na la kwangu, tena la kwangu limekuzidi. Au kama ni mjumbe wa nyumba kumi, upo hapa. Au mwenyekiti wa serikali za mitaa, umenizidi nini? Kwa sababu masikini hamuandai mwanae kuwa tajiri. Ni tajiri peke yake anamwandaa mwanae kuwa tajiri. Unasema tupeleka wapi? Kaangalie mtoto wa masikini anavyoishi. Kaangalie mtoto wa tajiri anavyoishi. Kaangalie management ya fedha Ya mtoto wa tajiri na management ya fedha ya mtoto maskini. Nenda kaziangalie kule ndani. Kwa sababu watu wengi sana wanafikiri pengine fedha ni akili iliyoko kwenye ubongo wa mtu, au ni mtu kusoma sana, kuwa na degree nyingi kwenye kichwa ndio atapata fedha. Umedanganyika. Mimi ninao watu wengi sana, nafahamiana nao wengine wana degree kichwani, lakini maisha yake utayakimbia. Na kuna wengine ambao wamekaa kwenye mkondo wa fedha, yani kwake jambo la fedha kwenye mikono yake zinapita nyingi, lakini bado hazimuendelezi, ila anaendeleza ba. Kwa sababu kama kuna mlevi amekaa hapa, kwanza hakuna mlevi mwenye akili. Na hata kama mume wako ni mlevi, na kusikitikia, sijui ulikosa wanaume sehemu nyingine ukaamua kwenda kwa huyo, hata mimi sijui, ila kwa sababu anasema mahaba hupofosha, basi kaa hivyo hivyo na upofu. Kwa sababu mlevi yoyote hata anayekunywa bia moja, maana sio kakapo kasema lakini mimi nagonga moja tu, wala sio mlevi. Chochote ambacho utakinunua kwenye baa hakikuendelezi wewe, kinamuendeleza mwenye baa. Na pengine niongee na wanaume, maana ukiona kuna mwanamke anakunywa pombe, huyu analana, yani analana ya mwanamke mmoja anaitwa Delila. Unajua kutana na wanawake anavuta sigara. Vuta sigara anakunywa na wine pembeni. Mama anayejiandaa kuwa na watoto hata haya hana. Aibu, anasema na stress. Wewe una stress? Sasa nasikiliza, kitakusaidia. Fedha ni roho. Fedha ni roho. Ina masikio, inaweza ikamwingia mtu, inaweza ikamtoka mtu. Fedha ni roho kabisa. Katika nyinyi wote mliokaa hapa, hata hao waliokuja na magari pale nje, inawezekana si ya kwao, ni ya mkopo. Hasa haimaanishi na watukana, lakini ukweli si umo humo humo ndani. Kama nafikiri natania, chubua hilo gari. Na ili ujue la mkopo, angalia anavyoliendesha. Jiwe ambalo ni dogo analikwepa. Kwanza anatoa mpaka na kichwa, anaangalia ndani. Hello? Hello? Okay. Kwenu nyinyi wote, maana mimi nimeshatoka kwenye hiyo list, simo. That's why nakufundisha. Kwenu nyinyi wote ambao mnasema mnatafuta fedha, hamtazipata. Hamtazipata. Kwa sababu swala la fedha sio swala la uelewa kwenye kichwa chako. Kama unaelewa dunia nzima na story ambazo zimezagaa mtaani kwamba kuna hela sijui za Freemason, sijui kuna hela za nani, kama kila jina la roho ya giza inamiliki fedha zake, swali ni hili, za kwako na Mungu wako umeziona wapi? Maana kama dunia nzima mnaita hela za Freemason, na zingine watu wengine wamepata fedha, wamemuua baba, wamemuua mama, wamemuua shangazi, wameteketeza robo tatu ya ukoo, wamekuja kupata fedha walizonazo, wamejenga magorofa, wana maduka makubwa na madogo, na yote yanauza. Wewe mlokole unayevaa nguo zako za Jumapili ni hizo hizo mpaka Jumatatu, huyu Mungu utakutana naye wapi akupatie hizo fedha? Number one. Namba mbili, mchungaji anayekufundisha habari ya fedha, yeye ana fedha? Okay. Maana kama mchungaji anasomeshewa watoto, gari la kwake amenunuliwa na kanisa, Nyumba ya kukaa amejengewa au kapangiwa na kanisa. Huyo mchungaji hana fedha, kwa sababu siku asubuhi kanisa likifungwa, maisha yake yamefungwa. Waulize waliotokea Tanga kwenye huduma ya kwangu, au muulizeni baba yenu huyu hapo Bright. Silipiwi kodi ya chochote kwenye maisha ya kwangu. Kama ni watoto nasomesha mwenyewe, kama ni kujenga tajenga mwenyewe, na kama ni chochote cha chochote cha chochote sichangishi fedha kanisani, kwa sababu nina roho ya kwangu ya fedha, sitegemei mwingine. Na kama mwingine anategemea basi aje apande mbegu, kwa sababu kupanda maana yake unataka kuvuna, na hauwezi ukapanda kwenye udongo ambao unajua mavuno yake yatakuwa hafifu. Unapanda mahali ambapo unajua nikipanda punje moja muhindi utakuwa mrefu, lakini huyo punje moja wakati unaota ule mua wake utakuwa na vishada vitatu vitatu au vinne vinne kutoka kwenye punje moja. Wakati Mungu ananifundisha habari ya fedha, aliniambia kitu kimoja: unaenda kufanya kazi yangu, usitegemee watu kuendeleza maisha ya kwako. Nataka nikupe roho ya kwako ambayo fedha zitakutafuta, lakini wewe hutazitafuta. Hasa kuna utofauti. Wakati wewe unaenda kutafuta fedha asubuhi na kilemba chako, fedha zinakuacha kwenye duka lako, zinanitafuta mimi. Ungetaka kwa kundi gani? Maana mwanzoni ulisema unajimu kutafuta fedha. Angalia, umechakaza tu sole za viatu, lakini hauna tulicho nacho. Unashinda hata kupunga mkono kwa sababu unaona carbon dioxide itatoka huko ndani, itachanganyikana na monodioxide, kwa sababu hata perfume huna. Kama nafikiri Natania, si tunakujua. Hilo wigi linajulikana likiwa jipya linajulikana, likiwa limechana swana linajulikana. Imagine mpaka wigi limepauka. Sasa sina ugomvi na waliovaa mawigi. Mimi nafundisha injili ya Bwana. Haleluya. Haleluya. Wakati Mungu ananifundisha namna ya kuniingizia roho ya fedha, aliniambia kitu kimoja. Aliniambia hivi, akasema, familia yako na ukoo uliotokea, koo zote mbili, ya baba yako na mama yako, hawana roho watakayokurithisha wewe ya fedha, kwa sababu utajiri mtu anarithi. Kwa hiyo kama babako si tajiri, usitegemee utarithi kitu, utarithi kile alichonacho. Kwa hiyo kama alikuwa maskini, manake wewe utarithi umaskini, utakuwa ni mara mbili ya kwake. Kama nafikiri Natania, angalia, utagundua babako hana madeni, lakini wewe una madeni. Kwani kwa sababu utajiri mtu hurithi. Unasema unatupeleka wapi? Kasome Methali. Anasema fedha na dhahabu na mali na utajiri mtu hupewa na babaye, lakini mke pekee anatoka kwa Bwana. Nani aliyekwambia hizo fedha zinatoka dukani au kwenye mahindi au kwenye pumba? Maandiko yanasema wazi, fedha na dhahabu na mali mtu hupewa na babaye. Maanake kila baba aliyoko kwenye hili jengo, heshima yake ya kwanza, hasa simaanishi hii ya pili alionayo, lakini nasema heshima yake ya kwanza ni kuona benki alizonazo zinacheua mamilioni na kama si mabilioni, ili uwe na kitu cha kumpatia mwanao mpotevu. Walioanza na mimi huduma Tanga, nimekuja na mtu mmoja yupo pale, nilianza naye huduma Tanga. Tangu huduma ipo kwenye zero, yupo pale, wanafahamu. Nilifanya huduma mwaka mmoja nafikiri, yes, mwaka mmoja, na wahudumia watu, sichukui sadaka. Yule pale mwaka mmoja, na kanisa lilikuwa kubwa, na waombea kama hivi, mnaenda nyumbani. Mpaka siku wakagoma, wakasema hatutoki humu ndani mpaka tutoe sadaka.
Nikasema toeni nyinyi, lakini mimi Mungu amenikataza niwahudumie watu, muda wa kupokea sadaka haujafika. Na nina mwaka mmoja kasoro nipo Tanga, yupo pale. Kwa usije kufikiri pengine naishi kwa sadaka. Nilifanya huduma mwaka mmoja, kanisa lina zaidi ya watu 700 kipindi hicho. Sichukui sadaka hata senti 5. Mnajaa kama hivi na waombea, halafu nawaambia jamani, jina la Bwana libarikiwe. Mnaniambia umesahau sadaka. Nawaambia najua. Kwani nyinyi mlikuja kufuata kutoa sadaka, mlikuja kuombewa? Ah, kwa kweli tulikuja kuombewa. Hasa kwa nini mnanilazimisha kuchukua sadaka zenu? Na ndio maana kwenye kanisa ambalo mimi niko, we are not in love with somebody. Never. Kama kuna kanisa ambalo haliyumbishwi na watu ni sisi. Ukiona mchungaji anayumbishwa na watu ni kwa sababu anaishi kwa kutegemea watu. Mshirika asipopatikana kanisani anatunga uongo kwa ajili ya mchungaji mwingine. Hatuishi kwa muundo huo. That's why kanisani kwangu nisipokupenda na kunyenyua kwenye kiti. Ombea wewe kwani ubadiliki? Nimekuombea mwaka mmoja na miezi 6. Kwa nini uponi? Ah, unajua mlango ule pale, katafute kanisa lingine. It's my church. Nikikufundisha huelekee na mafundisho nilionayo na kuwa mzigo kanisani na kunyenyua. Nakwambia wewe kwani ubadiliki? Wenzako wote wanabadilika. Wewe una shida gani? Kanisa mlango ule pale. Nje kuna makanisa mengi. Lakini pia ndo spirit ambayo nimeitengeneza. Kwa sababu katika kitu ambacho wachungaji ni watumwa, wakimpata mtu ambaye anatoa fedha kwenye kanisa lao, halafu ghafla mchungaji hawezi kuendesha maisha yake isipokuwa fedha yanayetoa fedha. Kanisa haliwi la mchungaji tena, linakuwa la anayetoa fedha. Kwa hiyo kama huyu mama anayetoa fedha anawachukia watu, atakuja kwa mchungaji, sijisikii kuja kanisani kwa ajili ya mama Juma, mama Teddy na mama fulani. Ukitaka wafukuze ili mimi niwe kuja kanisani. Ghafla mchungaji anakuwa mbea, anaacha hata kuvaa suruali, anavaa sketi. Kanisa la muundo huu wokovu wake ni wa shida. Ndio unakuta vikanisa viendelei, walokole wa Mbeya Mbeya, mchungaji Mbeya, mzee wa kanisa Mbeya, katibu Mbeya. Na usije kuomba kanisa la kwako wamejaa wa Mbeya, mchungaji utakuwa na shida. Tena mbaya zaidi, usije kuomba mchungaji unapenda umbea. Maana unaweza kuona kanisa la wambea lakini wewe hupendi umbea. Kama mimi nakutokea madhabahuni na hubiri na maliza naondoka. Simple. Sitaji wewe unipatie story. Sitaki. Labda mimi nikuulize. Nikikuita nakwambia hivi kuna kitu gani? Usifikiri sijui. Najaribu tu kupima akili zako zina ukweli kwa kiwango gani. Kwa sababu kwa nilivyo mimi siambiwagi siambiwagi. Siambiwagi. Na ndio maana wanaojaribu kuniingia wanitawale. Wataisha kusema yule sio mtumishi. Yaani yule sio mtumishi kabisa. Mtumishi gani ambaye ni mkali kwa muundo ule? Nisikilize. Acha nikusaidie, hakuna mwalimu anayefundisha bila kiboko. Kama nafikiri Tanzania wafuate polisi waulize, wanaitwa ni walinzi wa raia, lakini wanatembea na SMG. Ya kumpigia nani? Mbwa swala. Ya kumpigia mtu. Maana ni utii bila shuruti, lakini unafahamu tunatii kwa sababu ya mtutu. Haleluya. Haleluya. Kama polisi wananibishia, wajaribu kuchoma kesho SMG, wabomoe na selo. Wabomoe na kitabu cha mashtaka.
Alafu waone kama watu ni watii wa sheria. Hivi tu mna mitutu lakini bado watu wanavunja na kuiba. Toeni mitutu kesho. Wachungaji kugombana, kufarakana, kutukanana maneno, kuzushiana maneno, yule nabii wa uongo, yule nabii wa ukweli, yule nabii mzinzi, yule nabii malaya, yule nabii akai na mke, yule nabii anataka akae na mwana. Kuna mahali fulani nilienda wakaniambia nabii gani anavaa jinsi? Nikamwambia jamani, si washukuru Mungu navaa jinsi. Ningevaa sketi. Maana hata kama naelekea kwenye uchizi bado sijalanduka sana. Ndio kwanza nipo kwenye jinsi. Haleluya. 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 Sasa nisikilize, kitakusaidia. Kama unaabudu kwenye kanisa ambalo mchungaji mwenyewe hana roho ya unajua hivi vitu, acha nikusaidie. Acha nikusaidie. Hauwezi ukamwamini Mungu kwanza kabla hujamwamini mchungaji. Halo? Acha nirudie tena, wachungaji mlioko hapa mnielewe. Mshirika yoyote kabla hajamwamini Mungu ni lazima kwanza kuamini wewe. Unasema unatupeleka wapi? Si maneno yangu, ni maneno ya Yesu. Mnamwamini Mungu, niamini na mimi. Usifikiri watu wanakuja na magodoro wamemwamini Mungu, wanaye nyumbani, lakini wamemwamini kwanza mchungaji. Na hata maandiko yananiruhusu, muamini Mungu utathibitika, muamini nabii utafanikiwa. Kuna vitu viwili ambavyo haviendi sawa. Unaweza ukamwamini Mungu ukawa mwenye haki kabisa na ukaendelea kuonewa. Lakini unaweza ukamwamini nabii akikwambia you are free, elewa you are free. Hata kama Mungu hajamtuma kusema you are free, lakini lazima Mungu atimilize kwa sababu ni nabii ndio kasema. Wengine hawaelewi. Kamuulize Elia, ukibahatika kumwona nyumbani kwako anapita. Kamuulize ilikuwaje alisema mvua haitanyesha miaka 3 isipokuwa kwa neno. Mungu hakumtuma na haikunyesha. Na ndio maana nakwambia wakati mwingine mtu akikuuzi mtaani usimjibu kwanza. Usimjibize, njoo kwanza kwangu. Hiyo hasira yako njoo imwage kwangu. Nijaze hasira yako, afu mimi nalopoka. Amekufanyia hivyo kabla jua halijazama. Hiyo haina mjadala. Wewe umejiliza huko, umejiliza, umejifuta na machozi, ndio unanijia kwangu. Baba, nimelia jana usiku. Hivi unajua maana ya kulia? Maana ya kulia maana yake unashusha tempa.
Bwana Yesu asifiwe. Shalom kanisa. Mimi naitwa Masiku Julius, naishi Pongwe. Mnamo tarehe 26 ya mwezi wa 6 nilipata ajali pale Kange. Niligongwa na mwanajeshi, mguu wangu ukawa umevunjika. Nilifanikiwa kupelekwa Lugalo kwa ajili ya matibabu, nikafanikiwa kuwekewa chuma katika mguu wangu eneo hili hapa. Eneo hili hapa la mguu. Baada ya wiki 6 wakaniambia nirudi nyumbani, POP itatolewa baada ya wiki 6. Wakaniambia nikiwa nimekaa mguu niwe napenda kuweka juu. Ila kwa sababu mamangu alitukimbia pale nyumbani, mimi ndo nikawa nashughulika na shughuli zote za pale nyumbani, mguu wangu ukapelekea kuvimba sana mpaka nikawa natembea na gongo. Siku moja niko nyumbani, ilikuwa mida kama ya saa 5, naangalia Channel 10. Nikamwangalia mtumishi wa Mungu Bwana Julius Kilawah akisema, popote ulipo unapoyasikia matangazo haya, kama ni kwenye TV, gusa TV yako na miujiza itaenda kutendeka juu yako. Hakika nguvu ya Mungu ilinisukuma, nikainuka na gongo langu, nikaenda nikaigusa TV ya nyumbani kwetu, nikiwa nimeosha mikono juu, nikiwa nimefumba macho, mtumishi alipokuwa anaombea watu hapa kanisani. Baada ya masaa 3 mguu wangu ulipungua uvimbe na nikaanza kutembea bila gongo. Siku hiyo hiyo Nilianza kufanya kazi pale nyumbani. Pale nyumbani tuna njia ya ghorofa hivi. Nikawa napandisha ngazi bila kutumia gongo na kushuka. Alafu hapo hapo nikawa naweza kubeba dishi lenye maji, nenda nalo nje, naosha vyombo, naingia ndani. Hayo mambo nilimsimulia rafiki yangu, na rafiki yangu pia alipokea kwa furaha. Akanisisitiza akisema, kwa kuwa uliamini na ulitia amani, ndio maana ulipona. Hakika Yesu anaweza. In Jesus blood, in Jesus blood, in Jesus spirit, nimefanikiwa mguu wangu saizi naenda shuleni. Ndo akanambia kwa kuwa saizi nina competition ya Airtel, wananitumia maswali ninajibu. Akanambia hata hiyo milioni 50 unaishindania, nenda kwa mchungaji Frank atakuombea na utashinda. Kuanzia jana niko hapa na hata leo niko hapa, kesho nitaendelea kuwa hapa. Mtumishi ataniombea na naamini nitashinda katika jina la Yesu. Asanteni sana.
Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jina naitwa Priska Fanueli, nimetokea Bagamoyo, Dar es Salaam. Mimi niko mahali hapa kutoa ushuhuda kwamba Yesu anaweza. Nilikuja Jumapili iliyopita nikahudhuria ibada hapa. Jumatatu nikahudhuria ibada hapa. Jumatatu hiyo hiyo mwanangu alikufa. Na mwanangu huyo ndo huyu niliyembeba. Ni kwamba nilimsindikiza wifi yangu ambaye alikuwa na matatizo, anaumwa. Nilipofika hapa mtoto akawa anasumbua sana. Nikawa naenda nje narudi ndani, naenda nje narudi ndani. Nilipofika ndani nikaamua kukaa. Dada mmoja alitoka nje akasema neno la leo ni zuri sana, watoto wanatunyima raha. Nikaja nikakaa. Katika muda ule ambao umefika wa maombezi, wifi yangu akawa anaombewa. Nikasema ngoja nimkusanyie vitu vyake nimwekee vizuri, huwa anajisahau. Nikambeba mwanangu mgongoni. Katika kubeba mwanangu mgongoni nikakuta kama kuna kitu kimeongezeka uzito kwenye mgongo, alafu shingo ya mtoto imeachia. Nikasema haiwezekani, kwa sababu nilikaa sehemu ya kioo. Nikasema ngoja nimwangalie mwanangu mgongoni kupitia hiki kioo. Kumwangalia nakuta mwanangu kageuza macho, kiini cheusi tu hakipo, kipo cheupe tu. Nikasema labda nimemwangalia vibaya, nikamshusha haraka haraka. Kumshusha na mwangalia hapumui. Nilichanganyikiwa, yani nilisahau hata kama niko sehemu ambayo kuna nguvu za Mungu. Nikaenda nikampa wifi yangu, nikamwambia wifi yangu umepona lakini mwanao kafa. Akauliza unasemaje? Nikamwambia mwanao kafa. Akaja mhudumu mmoja akapokea yule mtoto. Akaja hapa mbele akapiga magoti na mtoto hapa. Mtumishi wa Mungu akashuka kutoka ofisini kwake, akamwangalia akanambia, mama, mwanao alikuwa anaumwa. Nikamwambia hapana. Akasema mbona mwanao kafa? Basi kamwagia maji. Alivyomwagia maji ndo mwanangu kushtuka. Ni kweli Mungu yuko mahali hapa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nilivyoondoka hapa kaja mtumishi wa Mungu mwingine akaniambia umeambiwa umpeleke mtoto hospitali akachekiwe, yawezekana akawa pia ana upungufu wa damu. Nikafanyiwa msaada, nikapelekwa na usafiri. Nashukuru sana watumishi wa Mungu wote walioko mahali hapa. Nikaenda hospitali inaitwa Ngamiani. Nimefika pale nikawaeleza hali ilivyotokea, wakampima mwanangu hana malaria, damu iko safi. Nimerudi, shangazi yake akasema mimi siamini. Tukaenda dispensary ya mtu binafsi. Tumepima magonjwa yote yanayotakiwa kwa mtoto, hakuwa na ugonjwa wowote. Hata mlioko mahali hapa mnaoumwa, amini kwamba Yesu yupo na anaweza. Amen. Kwa hiyo nimekuja kutoka Bagamoyo kuja kumshukuru Mungu na mtumishi wake kwa ajili ya huduma yake. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri mlioko kuwepo kwenye ile prophetic prayer, hiki kitu anachozungumza mama tuliokuwepo tuliona kinatokea live hapa.
Mtumishi alikuwa akitoka ameshamaliza ibada, anapita hapa ndio akamkuta Rusa alikuwa amemkamata huyu mtoto. Amekufa kabisa. Hakuomba, baada alimwagia maji akarudi. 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 Akarudi.
Shiloh International Ministry Tanga inawatangazia watu wote walioombewa na kupokea uponyaji wa virusi vya ukimwi kutoka positive na kuwa negative waende kwenye vituo vyao vya afya vya serikali vinavyotambulika kisheria kwa ajili ya kuhakiki afya zao na kupokea majibu rasmi kutoka serikalini. Ukisikia tangazo hili, mtaarifu na mwenzako.